Yeremia 3:15 maandiko yanasema, nitawapa wachungaji waupendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Kwa sababu Mungu huyu huyu aliwahi kusema kwenye kitabu cha Hosea ile sura ya 4 ule mstari wa 6 ya kwamba watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo lazima Mungu atafute wachungaji waupendezao moyo wake, watakaowalisha watu kwa maarifa na ufahamu, ili watoke kwenye maangamizo. Ndio maana maandiko mengine kwenye Biblia yanasema, naye hulituma neno huponya na kuwatoa watu kwenye maangamizo yao. Sasa kuna vigezo vya mtumishi ambaye anaweza kuachilia maarifa ndani ya watu. Kigezo namba 1, lazima aupendeze moyo wa Mungu. Maandiko yanasema wapendezao moyo wangu, yani moyo wa Mungu. Kigezo cha mtumishi ambaye anastahili kuchunga watu, bila kujali ni askofu mkuu, bila kujali ni nabii mkuu, bila kujali ni general mtume, bila kujali wewe ni bulldozer, wewe si ni general overseer, wewe ni senior pastor, vyovyote ulivyo, kigezo namba 1 ni kuupendeza moyo wa Mungu. Sasa unisikilize. Mungu anataka mtu ambaye ataweza kuwa tayari kumtumikia yeye hata bila ya cheo tu, hata bila ya dini, anaweza kusimama kumtumikia yeye hata bila ya dhehebu, kwa sababu imefika wakati watu wanatumikia vyeo na dini. Ndiyo sababu mambo mengi yametokea leo. Maandiko yanasema imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Mwingine anasema dini hizi ni kwa ajili ya Mungu, ni sawa. Vyeo hivi hata Mungu anavijua, ni sawa. Lakini niulize, kwani mtu aliyeitwa na Mungu na cheo nini kilianza kwanza? Kwani mtu aliyeitwa na Mungu na dini nini kilianza kwanza? Unajua kwamba ni mtu, alafu mtu anapata wazo la kuanzisha dini, ndani ya dini vinatoka vyeo. Sasa huyu mtu anapoanzisha dini, hufika wakati dini inaweza kumtawala huyu mtu, na kwenye mipango yake akajikuta anaenda kinyume na kanuni za Mungu. Je, yuko tayari siku Mungu atakapomwambia wewe hapa upo kinyume changu, kuacha kanuni za dini yake, kufanya mpango wa Mungu? Yuko tayari kuacha cheo mtu alichopewa na dhehebu lake kwa sababu tu dhehebu lake liko kinyume na Mungu? Yuko tayari? Uko tayari kumtumikia Mungu hata bila cheo, hata bila dini? Kwa sababu mmong'onyoko na shida zinazotokea katika dini ni kwa sababu ya watu wenye vyeo kulinda vyeo vyao kuliko maslahi ya Mungu aliyesababisha wapate hivyo vyeo, kuliko maslahi ya Mungu aliyesababisha waanzishe hizo dini au waingie kwenye hayo madhehebu.
Sasa anapotokea mtu ambaye hana cheo, Mungu anamsemesha kitu, anamuonesha kitu ambacho kibaya kimeingia kwenye dini, kwenye hilo dhehebu. Anapotaka kueleza hichi kitu kitakapoonekana ni tatizo kwa watu wenye vyeo, kitakapoonekana ni tatizo kwa watu wenye dini, huyu mtu atakuwa tayari kuweka cheo kando kwanza, kuweka dini kando kwanza, kumsikiliza Mungu anachohitaji, kwa sababu ni Mungu kwanza. Na hapa ndipo unaona wakati huu Mungu anataka kuudhirishia umma kati ya aliowaita yeye mwenyewe ni wakina nani amewateua kuwa watumishi wake. Maandiko yanasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Mimi na wewe wote tumeitwa, lakini wateule ni wachache. Mitume, manabii, wainjilisti, maaskofu, wachungaji, wote tumeitwa, lakini wateule ni wachache. Na wateule wachache hao ni wale ambao wataupendeza moyo wa Mungu kwanza. Na kupendeza moyo wa Mungu, je, uko tayari hata ikibidi kuacha cheo chako ili kutimiza mapenzi ya Mungu? Uko tayari hata kuenda kinyume na dini yako ili kutimiza mapenzi ya Mungu? Au utalinda cheo chako kwanza? Au utalinda dhehebu lako kwanza? Mimi sina ugomvi na dini yoyote. Sina tatizo na dini wala sina tatizo na cheo cha mtu. Vyeo ni sawa, mtu asije akasema mimi nina cheo, najua. Lakini ifike wakati nijitambue mimi ni mtumishi wa Mungu kwanza na sio mtumishi wa cheo. Nijitambue mimi ni mtumishi wa Mungu kwanza na sio mtumishi wa dini wala dhehebu langu. Nijitambue mimi napaswa kufuata maagizo na kanuni za Mungu kuliko maagizo na kanuni za cheo ambazo ni kinyume na Mungu, ni kinyume. Mtu unapoona Martin Luther ametoka kuanza Lutheran, ni kwa sababu watu wakuu wa dini waliokataa kusaliti vyeo vyao na wakachagua kulinda dini zao kuliko sheria za Mungu, walikataa kuyaona makosa yaliyopo katika dini. Lakini mtu mmoja yeye Luther alichagua kwamba mimi nimechagua kumtumikia Mungu hata kama sina cheo. Akaacha dini iliyomwamini na kumpa cheo kikubwa kabisa, akaamua kumtumikia Mungu kivyake, hata bila dini, hata bila cheo. Unapoona wakina Moravian, wakina Simon Mennonite wameanza, wakina Anglican wameanza, wote ni kwa sababu ya vyeo na dini vimeleta shida, watu hawako tayari kuviachia. Ndio unaona madhehebu mengi yanaanza. Kusingekuwa na utatili wa madhehebu kama watu wasingetaka kulinda vyeo vyao na kutetea Mungu. Mteteni Yesu mlio askari. Sijui kama watu wanaimba hizi nyimbo za tenzi za rohoni mpaka leo. Ni lazima kumtetea Mungu kwanza, kutetea kanuni za Mungu kwanza. Vyeo viweke pembeni wakati tunatetea sheria za Mungu. Dini, vyeo weka kando wakati tunapambana kumtetea Yesu na neno lake. Mzee Makembe, wewe ni mfano wakati huu.
Tumeona ukitetea kweli ya Mungu na hukujali cheo wala hukujali dini yako, hukujali ukubwa wake, hukujali watu watasema nini. Umechagua kumtumikia Mungu, umechagua kuwaonesha watu kwamba wewe si mteule wa dini wala cheo ulicho nacho kwenye dini. Wewe ni mteule wa Mungu, kwa hiyo umefuata maagizo ya aliyekuteua. Hatutegemei siku zijazo na wewe hapo ulipo ukageuka tena kuangalia cheo, kuangalia dini uliyoingia sasa. Uwe tayari kumtumikia Mungu, kusimama na kweli yake, hata kama hautakuwa na dini, hautakuwa na cheo. Ninazungumza na wewe mzee wangu, mzee Magembe, kwa sababu historia inajionyesha. Wengi ambao walisimama kwanza kwa ajili ya Mungu, baadaye hawakuweza. Kina Luther hawakuweza. Dini nyingi zimezuka kwa sababu watu waliokuwa juu hawakutaka kuingiza kitu kipya. Maana watumishi wa Mungu kila mmoja wakati huu anadhani yeye alichofunuliwa ndio Mungu amefunga mdomo, Mungu amefunga mipaka, hawezi kufunua kingine kwa mwingine. Mungu akionyesha kitu ambacho ni tofauti na ulichopewa wewe, unaona hicho sicho cha Mungu, unaona huyo sio mtumishi wa Mungu. Lakini sisi tupo kuukamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo vyote huwezi kufunuliwa wewe, kuna vitu vingine atapewa mwingine, lakini vipo kukukamilisha wewe pia. Narudia tena, huu ni ule wakati ambao mtu yoyote hapaswi kushangaa kwa yanayoendelea. Ni wakati wa Mungu kuonesha umma wateule wake ni wakina nani na nani kati ya wale wengi aliowaita. Na lazima apatikane mtu ambaye atakuwa tayari kufanya kazi hata bila ya dini, hata bila ya dhehebu. Maana kwenye dini na madhehebu michezo imekuwa mingi. Dini na madhehebu vilikuwepo kabla ya Yesu, na Yesu alipokuja, alipokaa nje ya dini na madhehebu, alikorofishwa. Walimuona hafai, anaenda kinyume na kanuni. Lakini yeye alikuwa anafanya Mungu anataka nini, ndicho alichokuwa anafanya. Na wewe fanya Mungu anataka nini. Mtumishi wa Mungu, achana na cheo, achana na dini kama inaenda kinyume na kanuni za Mungu. Lazima tuwe makini sana eneo hili, maana ni wakati wa Mungu kuonesha wateule wake ni wakina nani. Umma ujue wateule wake ni wakina nani. Huo ubaba askofu wako ulio nao, maana imefika wakati watu kwa sababu ya vyeo mpaka wanalogana, wanamwacha Mungu. Yaani mtu yuko tayari kwa namna yoyote kulinda cheo chake, kwa sababu leo ameitwa askofu wa jimbo, ana gari, hayuko tayari kupoteza hiyo nafasi, ili hiyo gari anajua atapewa mtu mwingine. Kwa sababu leo amepewa cheo, ana nyumba, kwa sababu leo ana cheo askofu mkuu, ana heshima, hayuko tayari kupoteza hiyo nafasi. Ndio sababu hawataki kupokea mawazo mapya, na kimsingi si mawazo mapya, ni vitu ambavyo vipo, maana hakuna jipya chini ya jua, lakini vilikuwa havijafunuliwa kwako. Vinapofunuliwa kwa mtu mwingine, vipokee, tukubali kupokea, ili vyeo na dini visiende kusambaratisha kanisa la Mungu. Sina ubaya na wewe, mimi ni chombo, mwamuzi mwenye neema, nakupenda. Amani iwe kwako.